Hadi sasa taarifa rasmi kuhusu sababu ya ulinzi wa Chief Justice wa Kenya Martha Koome kuondolewa bado hazijathibitishwa kwa undani. Hata hivyo, kuna maoni tofauti kutokana kwa vyombo vya habari na wataalamu wa siasa. Kuna madai kwamba hatua hii inaweza kuwa inahusiana na mabadiliko katika usalama wa viongozi wakuu wa serikali. Inaweza kuwa ni hatua ya kawaida kutokana na tathmini mpya ya hatari za usalama kwa viongozi wa juu. Katika baadhi ya matukio, ulinzi wa viongozi wa serikali unaweza kubadilika kulingana na hali ya kisiasa au kiusalama. Kwa upande mwingine, baadhi ya wanasiasa na wachambuzi wameona uamuzi huu kama hatua ya kisiasa, hasa kutokana na majukumu ya mahakama ya juu ya Kenya katika kipindi cha baada ya uchaguzi, ambapo mahakama ya upeo ilikubali matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022, jambo ambalo lilileta mabadiliko katika uhusiano kati ya serikali na taasisi za kisheria. Pia kuna taarifa kwamba hatua ya kuondolewa kwa ulinzi huo inaweza kuwa imejiri kutokana na hatari za usalama zilizothaminiwa na mamlaka husika, lakini kama ilivyo kwa masuala ya usalama wa viongozi, taarifa kamili zinaweza kuwa za siri na kuzidi kuwa na vikwazo vya kupata ukweli kamili.